The baptism of the Holy Ghost is a temporal gift.
Ubatizo wa Roho Mtakatifu ni kipawa cha muda.
Is that right?
Hiyo ni sawa?
Does the Bible teach that?
Hiyo ni Biblia inatufundisha.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
You are sealed until the day of your redemption.
Umetiwa muhuri mpaka siku ya ukombozi.
If you are an unbeliever, you are just hurting yourself.
Kama wewe ni asiamini, wewe unajiumiza tu mwenyewe.
You're hurting not me.
Hauniumizi mimi, hauwaumizi wachungaji, unajiumiza mwenyewe kwa kuwa asiamini na anayejifanya kuamini.
You're hurting not the pastors. You're hurting yourself. Because an unbeliever and a make-believer has to go through the tribulation.
Imewapasa wapitie dhiki kuu, lakini muamini wa kweli mteule
But the true believer, the elect, don't need to go through the tribulation.
haimpasi kuendea dhiki kuu.
You know what sin is?
Unajua dhambi ni nini?
Sin is not drinking, smoking, gambling.
Dhambi sio kulewa pombe, kuvuta sigara, kucheza kamari.
This is the attributes of sin.
Hayo ni matokeo ya dhambi.
Sin is unbelief.
Dhambi ni kutokuamini.
Sin is unbelief
Dhambi ni kutokuamini
in what the Word said you are.
kwenye kile neno linasema wewe ulicho.
And sin is unbelief in what the Word said you are.
Na dhambi ni kutokuamini kwa kile neno linasema wewe ulicho.
When we are tempted, we are sinning because we cannot believe what the Word said about us.
Tunajaribiwa, tunatenda dhambi kwa sababu hatuwezi kuamini kile neno linazungumza kutuhusu.
But Jesus never sinned, yet he was tempted.
Lakini Yesu kama hakutenda dhambi, hata hivyo alijaribiwa,
He still believed that he came from God.
bado aliamini kwamba alitoka kwa Mungu.
That's the way he became an overcomer.
Hiyo ndio njia, alikuwa mshindi.
That's how Jesus overcame,
Hivyo ndivyo Yesu alishinda, kwa sababu alijua yeye alikuwa nani.
because he knew who he was. That's how we overcome every temptation.
Hivyo ndivyo tunashinda katika majaribu,
Drinking, smoking, gambling.
kunywa pombe, kuvuta sigara, kucheza kamari.
You know what your overcoming power is?
Unajua nguvu za kushinda ni nini?
If you know who you are.
Kama utajua wewe ni nani.
Where are we standing
Tunasimama wapi?
50 years after the prophet came?
Miaka 50 baada ya nabii kuja,
Where are we standing after we are born again?
tunasimama wapi? Baada ya sisi kuzaliwa mara ya pili, tupo wapi leo?
Where are we today after we have received the Holy Ghost?
Baada ya kupokea Roho Mtakatifu.
But God cannot lose his mind.
Lakini Mungu hawezi poteza akili zake.
He cannot lose his mind.
Hawezi poteza akili zake.
Amen. You know why he cannot lose his mind?
Amina. Unajua kwa nini hawezi poteza akili zake?
Because God is his mind.
Kwa kuwa Mungu ni nia yake mwenyewe.
Jesus could do nothing for us
Lakini Yesu asingeweza kutufanyia kitu sisi
in the baby condition.
katika hali ya utoto.
Jesus could not die for us in baby form.
Yesu asingeweza kutufia katika umbo la utoto.
He could not be nailed to the cross
Asingeweza kusulubishwa msalabani
as a little infant child.
kama mtoto mchanga.
He had to grow up.
Ilimpasa akue.
The Word had to become flesh.
Neno lilipasa lifanyike mwili.
Hallelujah.
Haleluya.
That's why to be born again
Ndio sababu lazima uzaliwe mara ya pili.
is very important.
Hilo ni muhimu sana.
But just as you are born again, you are just a baby in Christ.
Lakini unapozaliwa mara ya pili, wewe ni mtoto tu ndani ya Kristo.
Then you go through a process.
Ndipo unapitia hatua.
Amen.
Amina.
Many people think when they receive the Holy Ghost, then the journey is finished.
Watu wengi wanadhani wanapopokea Roho Mtakatifu ndipo safari imekwisha.
I say, no.
Hapana.
Then your journey starts.
Ndipo safari yako inaanza.
Without the Holy Ghost, you are not even a Christian, Brother Branham said.
Bila Roho Mtakatifu hata wewe sio Mkristo.
Amen.
Amina.
So we want to take our Bibles, if you have,
Tutafungua Biblia zetu kama unayo.
and we want to go to the book of Isaiah.
Tutakwenda kitabu cha Isaya.
We want to read out of the book of Isaiah,
Tutasoma kitabu cha Isaya.
Isaiah 49.
Isaya 49.
Yesterday we spoke a little bit amongst the ministers,
Jana tulizungumza kidogo miongoni mwa wahudumu.
and we spoke about the special time that we are living in.
Tulizungumza juu ya wakati maalum tunaoishi.
We spoke about adoption time.
Tulizungumza juu ya wakati wa kufanywa wana wenye mamlaka.
But adoption is not only for ministers.
Lakini kufanywa wana wenye mamlaka sio kwa wahudumu peke yake.
Adoption is for each and everyone.
Kufanywa mwana ni kwa kila mmoja wetu.
For every child that is born,
Kwa kila mtoto anayezaliwa, anazaliwa
he is born to become one day adopted.
ili siku moja afanyike mwana mwenye mamlaka.
If a child is born in the world,
Kama mtoto amezaliwa duniani,
you don't let it lay there, a little baby.
umwache amelala pale kama mtoto mdogo,
We put all effort in it that one day the child can take care for its own.
unaweka jitihada zote juu yake ili siku moja mtoto ajishughulikie mwenyewe.
Amen.
Amina.
So for every son and daughter
Kwa kila mwana na binti anayezaliwa na Mungu
that is born of God, there is the promise of adoption.
kuna ahadi ya kufanyika mwana mwenye mamlaka.
Amen.
Amina.
Amen. And by the grace of the Lord, we want to go there this morning
Na kwa neema ya Mungu tutaliendea jambo hili asubuhi hii
so that we can understand our lives a little better.
ili tuweze kuyaelewa maisha yetu kidogo, kwa kuwa imetupasa tuone Yesu Kristo katika maisha yetu.
Because we have to see Jesus Christ in our lives. Amen. We have to see that Jesus Christ is a personal God.
Amina. Imetupasa tuone kwamba Yesu Kristo yeye ni Mungu.
He wants to be your savior.
Anataka awe mwokozi wako, anataka awe mkombozi wako,
He wants to be your redeemer. He wants to be your friend.
anataka awe rafiki yako,
He wants to be your husband.
anataka awe mume wako,
He wants to become personal to you.
anataka awe wa kibinafsi kwako.
Amen.
Amen.
Amen. Let's turn to Isaiah 49.
Twende Isaya 49.
And we want to read from 13 to 16. 49, Isaiah 49, 13 to 16.
Tutasoma Isaya 49 13 mpaka 16.
Sing, O heavens, and rejoice, O earth, and break forth into singing, O mountains, for the Lord has comforted his people and will have mercy upon his afflicted.
Imbeni enyi mbingu, ufurahi e nchi, pazeni sauti ya kuimba enyi milima, kwa kuwa Bwana amewafariji watu wake, naye atawahurumia watu wake walioteswa.
Amen. Listen very carefully now.
Sikiliza kwa makini sasa.
But Zion saith,
Bali Sayuni alisema.
now Zion speaks of Israel,
Sasa Sayuni anazungumzia Israeli,
but Zion also is speaking of the bride.
lakini Sayuni pia anazungumza habari ya bibi harusi.
Is that right?
Hiyo ni sawa.
But Zion saith, the Lord has forsaken me, and my Lord had forgotten me.
Bali Sayuni alisema, Yehova ameniacha, Bwana amenisahau.
Mm-hmm. So Zion is thinking,
Sayuni anadhani
the Lord has forgotten me.
Bwana amenisahau.
Can a woman forget her suckling child, that she should not have compassion on the son of her womb? Yes, they might forget, yet I will not forget thee.
Je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, hawa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe.
Amen. Now,
Amina.
can a woman forget her suckling child?
Je, mwanamke anaweza kumsahau mtoto wake anyonyaye?
Actually, not possible.
Kihalisi haiwezekani,
But maybe
lakini inawezekana.
if she loses her mind,
Kama akipoteza akili zake anaweza akasahau,
she might forget. But God cannot lose his mind.
lakini Mungu hawezi poteza akili zake.
He cannot lose his mind.
Hawezi poteza akili zake.
Amen. You know why he cannot lose his mind?
Amina. Unajua kwa nini hawezi poteza akili zake?
Because God is his mind.
Kwa kuwa Mungu ni nia yake mwenyewe.
So he can never lose his mind.
Hawezi kupoteza nia yake.
That's why he can never forget.
Ndiyo sababu hawezi kusahau.
Behold, I have graven thee upon the palms of my hands. Thy walls are continually before me.
Tazama, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu, kuta zako ziko mbele zangu daima.
Amen. Let us pray together.
Amina. Tuombe kwa pamoja.
Is somebody here that want to be remembered?
Je, kuna mtu anataka kukumbukwa?
Just make it known to him.
Tumjulishe yeye.
Amen. If you feel forgotten,
Kama unajisikia umesahaulika,
sometimes it seems that you feel forgotten.
wakati mwingine inaonekana kana kwamba umesahaulika, inua tu mkono wako
Just lift up your hand and let's talk to the author.
na tuzungumze na mwandishi.
Heavenly Father, we have read your word, and your word is spirit and life.
Baba wa mbinguni, tumesoma neno lako, na neno lako ni roho na ni uzima.
Father, may you just again prove it,
Baba, hebu tena ukalithibitisha
that your word is not just a letter,
kwamba neno lako sio andiko tu,
but that your word is spirit and is life.
kwamba neno lako ni roho na ni uzima.
Quicken us with your life, we pray.
Tunaomba utupatie uzima wako
In this great hour of temptation,
na ukaondoe majaribu yetu
quicken each and every one.
kwa kila mmoja wetu.
And may these services be to your honor and to your glory, and may they strengthen your people.
Hebu na ibada hizi ziwe ni kwa ajili ya heshima na utukufu wako. Hebu na hizo ziwaimarishe watu wako.
I pray it in the name that is above all names.
Ninaomba katika jina lililo juu ya majina yote.
We pray it in the name of the Lord Jesus Christ.
Ninaomba katika jina la Bwana Yesu Kristo.
And all the people say,
Na watu wote wanasema amina.
Amen. Amen. God bless you. You may be seated.
Mungu awabariki, mnaweza mkaketi.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
We are living in an exciting time.
Tunaishi katika wakati mzuri.
And I want to speak this morning
Na nataka nizungumze asubuhi hii
on a little thought on chastised,
juu ya wazo dogo, juu ya kurudiwa, kuthibitishwa, lakini kamwe bila kusahaulika.
proven, but never forgotten. Amen. Chastised, proven,
Unarudiwa, unathibitishwa,
but never forgotten.
lakini kamwe hausahauliki.
Amen.
Amina.
So we must understand one thing.
Lazima tuelewe jambo moja.
God cannot forget his own.
Mungu kamwe hawezi kuwasahau walio wake.
Amen.
Amen.
God cannot forget his own.
Mungu hawezi kusahau walio wake.
Like you cannot forget who you are.
Kama wewe huwezi kusahau wewe ni nani,
Otherwise you are out of your mind.
vinginevyo umetoka na akili, umechanganyikiwa,
But you can never forget about yourself.
lakini huwezi kujisahau mwenyewe.
Amen.
Amina.
So that's about God.
Na hivyo ndivyo ilivyo kwa Mungu.
That's why he cannot forget you.
Ndio kwa sababu hawezi kukusahau wewe.
That's why he is mindful on you.
Ndio sababu yeye anakukumbuka.
You know why?
Kwa nini?
Because you are a part of God.
Kwa sababu wewe ni sehemu ya Mungu.
Because you're a part of God.
Kwa sababu wewe ni sehemu ya Mungu.
You know, that's why you receive the Holy Ghost.
Ndio sababu ulipokea Roho Mtakatifu.
Paul would tell the church,
Paulo angeliambia kanisa,
because you are sons, because you are sons and daughters, God has given you his Spirit.
kwa sababu ninyi ni wana, kwa kuwa ninyi ni wana na binti, Mungu amewapatia Roho wake.
Amen.
Amina.
So the baptism of the Holy Ghost
Hivyo ubatizo wa Roho Mtakatifu
does not make you a son.
haukufanyi wewe mwana.
Amen.
Amina.
But because you are sons, because you are daughters,
Kwa kuwa wewe ni mwana, kwa kuwa wewe ni binti,
God has sent forth his Spirit
Mungu anamtuma Roho wake moyoni mwako.
into your hearts. So that's why we can cry, Abba, Father.
Ndio sababu tukalia Abba Baba.
Is that right?
Hiyo ni sawa?
Amen. So that shows us God cannot forget his own.
Amina. Hiyo inatuonyesha Mungu hawezi kuwasahau walio wake.
But you understand, Zion, and Zion, as we have read here in Isaiah, Zion is a type of the bride.
Lakini unaelewa Sayuni, na Sayuni kama tulivyosoma katika Isaya, Sayuni ni mfano wa bibi harusi.
Zion is a type surely of Israel,
Akihalisi Sayuni ni mfano wa Israeli,
but Zion is also showing the bride.
lakini Sayuni pia inamuonyesha bibi harusi.
Amen.
Amina.
And Zion has said, the Lord has forgotten me.
Na Sayuni alisema, Bwana amenisahau,
The Lord has forsaken me.
Bwana ameniacha.
Amen.
Amina.
You understand? This is what the Bible is saying.
Hicho ndicho Biblia inasema.
So there can come times when, why is Zion saying that?
Unaweza ukaja wakati, kwa nini Sayuni anasema hivyo?
Why would Zion think
Kwa nini Sayuni angaliwazia Mungu amenisahau?
God has forgotten me? Can God forget her?
Je, Mungu angeweza kumsahau yeye?
Never.
Kamwe.
Never.
Kamwe.
But why is Zion thinking?
Kwa nini Sayuni anawazia?
Why is Zion saying that?
Kwa nini Sayuni anasema hivyo?
Why is Israel thinking the Lord has forgotten me?
Kwa nini Israeli inawazia Bwana amenisahau?
Why sometimes the true bride church?
Kwa nini kanisa la bibi harusi wa kweli, kwa nini anawazia Bwana ameniacha?
Why is she thinking the Lord has forsaken me? You know why?
Unajua kwa nini?
Because we don't understand God in our lives.
Kwa sababu hatumuelewi Mungu maishani mwetu.
Because we don't understand the program of God.
Kwa sababu hatuelewi mpango wa Mungu.
Because we don't understand how God deals with us.
Kwa sababu hatuelewi vile Mungu anavyoshughulika na sisi.
That's why we think the Lord has forgotten me.
Ndio sababu tunawazia Bwana amenisahau, Bwana ameniacha.
The Lord has forsaken me. And even Isaiah would let us know
Na hata Isaya angetujulisha
that there can come a time when even the true elect church
kwamba ungekuja wakati kwamba hata kanisa halisi teule linawaza Bwana ameniacha.
thinks that the Lord has forgotten me. Amen.
Amen.
But don't forget, church.
Lakini usisahau wewe kanisa,
You only think that because we don't understand God's program.
unapowaza hilo tu, kwa sababu hatuelewi mpango wa Mungu.
That's why we come together in meetings like this,
Ndio sababu tunakuja kwa pamoja kwenye mkutano kama huu
so that we understand a little bit more
ili tuelewe zaidi juu ya Mungu katika maisha yetu.
about God in our own lives. Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
And I believe when we leave those meetings here,
Na naamini tutakapoondoka kwenye mikutano,
you will be absolutely sure
hakika utakuwa na uhakika
that God cannot forget you.
kwamba Mungu hawezi kukusahau,
That God can never forget you.
kwamba kamwe Mungu hawezi kukusahau.
You know why not?
Unajua kwa nini hawezi?
Because you are a part of him.
Kwa sababu wewe ni sehemu yake.
Can I forget my finger?
Je, naweza kusahau kidole changu?
Why not?
Kwa nini siwezi?
Because wherever I go, my finger has to follow me.
Kwa kuwa popote ninapoenda kidole changu chapaswa kunifuata.
You understand that?
Unaelewa hilo?
Can I forget my foot?
Naweza kusahau mguu wangu?
No.
Hapana.
I didn't forget my foot in the hotel this morning.
Sijasahau mguu wangu hotelini asubuhi hii.
I could not.
Nisingeweza.
You understand?
Unaelewa?
I could not. You know why?
Nisingeweza. Kwa nini?
Because the foot is a part of me.
Kwa kuwa mguu ni sehemu yangu.
Very simple.
Rahisi sana.
Amen.
Amina.
That's how God cannot forget you.
Hivyo ndivyo Mungu hawezi kukusahau wewe,
Because you are a part of him.
kwa sababu wewe ni sehemu yake,
And we are here on earth just finding out
na tuko hapa duniani ili tu tubaini
what part of the body we are.
sisi ni sehemu gani ya mwili.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
So don't forget that.
Usisahau hilo.
God can never forget you.
Mungu hawezi kukusahau.
Hallelujah.
Haleluya.
Wherever he goes, he takes you with him
Popote anapoenda anakuchukua wewe pamoja naye, kwa sababu wewe ni mali yake.
because you belong to him. Amen.
Amina.
So we just have to understand
Imetupasa tu tuelewe
God in our own life.
Mungu katika maisha yetu wenyewe, na ni rahisi sana.
And it's very simple. It's like a normal child when it's born.
Ni kama mtoto wa kawaida anapozaliwa.
Brother Branham would say, he said, when you are truly born again, when
Ndugu Branham angeweza kusema ulipozaliwa mara ya pili kihalisi,
you have received the Holy Ghost, then you are a baby in Christ.
unapopokea Roho Mtakatifu, ndipo wewe ni mtoto ndani ya Kristo.
Is that right?
Hiyo ni sawa?
You're a baby in Christ.
Wewe ni mtoto katika Kristo.
But Jesus could do nothing for us
Lakini Yesu asingeweza kutufanyia kitu sisi
in the baby condition.
katika hali ya utoto.
Jesus could not die for us in baby form.
Yesu asingeweza kutufia katika umbo la utoto.
He could not be nailed to the cross
Asingeweza kusulubishwa msalabani
as a little infant child.
kama mtoto mchanga.
He had to grow up.
Ilimpasa akue.
The Word had to become flesh.
Neno lilipasa lifanyike mwili.
Hallelujah.
Haleluya.
That's why to be born again
Ndio sababu lazima uzaliwe mara ya pili.
is very important.
Hilo ni muhimu sana.
But just as you are born again, you are just a baby in Christ.
Lakini unapozaliwa mara ya pili, wewe ni mtoto tu ndani ya Kristo.
Then you go through a process.
Ndipo unapitia hatua.
Amen.
Amina.
Then you go through a process.
Ndipo unapitia hatua.
Is that right?
Hiyo ni sawa?
Everyone knows this.
Kila mtu anajua hivyo.
When a baby is born, then the journey starts.
Mtoto anapozaliwa ndipo safari inaanza.
Is that correct?
Hiyo ni sahihi?
Then life starts.
Ndipo uhai unaanza.
So with a new birth, then your journey starts.
Kwa kuzaliwa upya ndipo safari yako inaanza.
Many people think when they receive the Holy Ghost, then the journey is finished.
Watu wengi wanadhani wanapopokea Roho Mtakatifu ndipo safari imekwisha.
They say, no.
Hapana, ndipo safari yako inaanza
Then your journey starts. Without the baptism of the Holy Ghost,
kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu.
without the Holy Ghost, you are not even a Christian, Brother Branham said.
Bila Roho Mtakatifu hata wewe sio Mkristo, ndugu Branham alisema.
Amen.
Amina.
So we have to understand, very simple, our own lives.
Imetupasa tuelewe, rahisi sana maisha yetu wenyewe
Amen. Where we are in our walk with God.
tunapotembea na Bwana.
Even Jesus himself had that.
Hata Yesu mwenyewe alikuwa na hilo.
You understand that Jesus himself, he couldn't go to the cross when he was a little infant child.
Unaelewa, Yesu mwenyewe asingeweza kwenda msalabani akiwa mtoto mchanga.
Amen.
Amina.
Because you know why?
Kwa sababu, kwa nini?
He needed to be
Ilimpasa awe
a real kinsman.
ndugu jamaa wa karibu.
Yes.
Ndio.
He needed to be a real kinsman.
Ilimpasa awe ndugu jamaa wa karibu, mtu fulani ambaye anajua hicho ni nini, mtu fulani anayejua maisha ni nini.
So somebody that knows what it is. Somebody that knows what life is. Is that right?
Hiyo ni sawa?
To be a real kinsman redeemer,
Ili we mkombozi aliye jamaa wa karibu haswa,
he has to understand what his kind, his kins will go through.
ilimpasa aelewe wale ndugu zake wanapitia nini.
That's why he couldn't die as a baby.
Ndio sababu asingeweza kufa kama mtoto.
If you would nail him down at the cross at the baby,
Kama angeenda msalabani kama mtoto,
he could never be a real kinsman redeemer.
asingekuwa mkombozi halisi jamaa wa karibu, kwa sababu asingejua kile unachopitia maishani.
Because he would not know what you go through in life. Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
That's why now, after you are born again, life starts.
Ndio sababu sasa baada ya kuzaliwa kwako mara pili, maisha yanaanza.
The real Christian walk starts.
Mkristo halisi anaanza.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Because many people have a wrong conception.
Watu wengi wana wazo la tofauti.
I remember when I came to the Lord,
Nakumbuka nilipokuja kwa Bwana,
when I gave my life to the Lord, I was about 18 years old.
nilipompa Bwana maisha yangu, nilikuwa kama miaka 18.
When the Lord called me out in a meeting,
Bwana aliponiita kwenye mkutano, nilikuwa mvulana mdogo.
I was a young boy, raised in a Christian home.
Nililelewa katika familia ya Kikristo,
But I didn't know the Lord.
lakini sikumjua Bwana.
I was raised in a Christian home,
Nililelewa katika familia ya Kikristo, lakini sikumjua Bwana kibinafsi.
but I didn't know the Lord personally. Amen.
Amina.
Maybe you are raised in a Christian home.
Pengine umelelewa katika familia ya Kikristo,
Maybe you are raised in a Christian church.
pengine umelelewa katika kanisa la Kikristo,
But you need to know the Lord personally.
lakini imekupasa kumjua Bwana kibinafsi.
You must be born again.
Lazima uzaliwe mara ya pili.
That was the first doctrine Jesus started.
Hilo lilikuwa ndio fundisho la kwanza Yesu alianza nalo.
He said, you must be born again.
Alisema lazima uzaliwe mara ya pili.
Is that right?
Hiyo ni sawa.
And I remember when I gave my life to the Lord,
Kumbuka, nilipompa Bwana maisha yangu,
I received immediately the Holy Ghost.
nilipokea mara moja Roho Mtakatifu.
I was not even baptized.
Hata nilikuwa sijabatizwa,
But I received immediately the Holy Ghost.
lakini mara moja nikapokea Roho Mtakatifu.
And I remember
Nakumbuka
as I walked to the baptismal river,
nilipokuwa natembea kuelekea kwenye ubatizo,
there was somebody to baptize me.
kulikuwa na mtu akunibatiza.
And the one that baptized me said to me, now the battle starts.
Yule aliyenibatiza akaniambia, sasa mapambano yameanza, vita vimeanza.
I said to him, I thought the battle is over now.
Nikamwambia, nilidhani vita vimekwisha sasa.
No, he said, now the battle starts.
Alisema sasa vita vimeanza.
And I was grateful. I was grateful that he told me that.
Na hilo lilinishitusha, lakini aliniambia,
Because otherwise I would not have understood my life.
lakini vinginevyo nisingeelewa maisha yangu.
So it's very important that we understand our lives, where we are with our walk.
Hivyo ni muhimu sana kwamba tuyaelewe maisha yetu. Tuko wapi katika mwendo wetu?
Because even Zion was thinking, the Lord has forsaken me.
Kwa kuwa hata Sayuni alikuwa anadhani Bwana ameniacha.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
And when you walk like this, when you think God has forgotten you, you don't walk by faith.
Na unatembea namna hii, unadhani Mungu amekusahau. Hautembei kwa imani, unatembea kwa kutazama.
You walk by sight. Amen. But God wants you to walk by faith.
Amina. Lakini Mungu anakutaka utembee kwa imani.
The Christian walk
Mwendo wa Kikristo
is a walk not by sight, but it's a walk by faith.
ni mwendo sio kwa kutazama, lakini ni mwendo wa imani,
Not just by hope, by faith.
sio kwa tumaini, kwa imani.
Faith is a substance.
Imani ni kitu halisi.
Faith is a substance of things hoped for and evidence of things not seen.
Imani ni bayana ya mambo yatarajiwayo, ni uhalisia wa mambo yasiyoonekana.
Walking by faith is not just you hope,
Tembea kwa imani, sio tu unatumaini,
you presume, you know it is there.
unadhania, unajua kiko pale.
You understand?
Ni hivyo, kutembea kwa imani
Walking by faith is more than walk by emotions.
ni zaidi ya kutembea kwa hisia.
Emotions will be there, but they can be not there.
Hisia zitakuwa pale, lakini zinaweza zisiwe pale.
But if you walk by faith, you have a goal.
Lakini ukitembea kwa imani unakuwa na shabaha, unajua unakoenda,
You know where you're going. You know what is going on in your life.
unajua kinachoendelea maishani mwako,
You know where you stand with God.
unajua kule ulikotumwa na Mungu.
And if you know where you stand with God,
Unapojua kule ulikotumwa na Mungu, unatembea kwa imani bila kujali mazingira.
you walk by faith, regardless of the circumstances. You see how important it is that we understand our life, that we understand principles of the Bible,
Hiyo ni muhimu sana kwamba tuyaelewe maisha yetu, kwamba tuelewe kanuni za Biblia,
that we understand principles of salvation.
ili tuelewe kanuni za wokovu.
Because if you don't understand them,
Kwa kuwa kama usipozielewa hutatembea kwa imani, unatembea kwa tumaini.
you don't walk by faith. You walk your hope. Could be.
Yawezekana,
But you need to walk by faith.
lakini imekupasa kutembea kwa imani.
And I want to say again, Paul told us that faith is the substance.
Nataka niseme tena, Paulo alituambia kwamba imani ni bayana,
Faith is an evidence
imani ni thibitisho
of things not seen.
ya mambo yasiyoonekana.
Amen.
Amina, amina.
Amen. And we understand.
Na tunaelewa.
But you see with Isaiah as we read it,
Unaona, kama tulivyosoma kwa Isaya,
even Zion was thinking, the Lord has forsaken me.
hata Sayuni alikuwa anadhani Bwana ameniacha.
Can God forsake Zion?
Mungu anaweza kumsahau Sayuni?
No.
Hapana,
Never.
kamwe.
But yet, Zion was thinking,
Lakini ndio Sayuni alikuwa anadhania Bwana ameniacha.
the Lord has forsaken me. Amen.
Amina.
You understand that?
Unaelewa hilo?
But God can never forsake her.
Lakini Bwana asingeweza kumsahau, Bwana asingeweza kumwacha, kwa kuwa Sayuni ni sehemu yake.
God can never forget her. Because Zion is a part of him. Amen.
Amen, amina.
Amen. I think we are just slowly zooming in.
Sasa tunaenda kulitazama kwa upole pole.
Amen.
Amen.
Brother Branham would say, now allow me, because we are not living in a time of, this is not the birth of the church.
Ndugu Branham angeweza kusema, niruhusu, kwa kuwa hatuishi katika wakati huu kwamba ni kuzaliwa kwa kanisa.
The birth of the church was at Pentecost
Kuzaliwa kwa kanisa ilikuwa kule Pentecost
2,000 years ago.
miaka 2000 iliyopita.
Is that right?
Hiyo ni sawa?
This was called the birth of the church.
Hapo ndipo palikuwa na kuzaliwa kwa kanisa.
But what we are today now in is not the birth of the church.
Lakini pale tulipo sasa sio kuzaliwa kwa kanisa.
It went through 7 church ages.
Kumepita nyakati saba za kanisa.
A process went on through 7 church ages.
Hatua ilitendeka nyakati saba za kanisa.
And now we are not standing at the birth of the church.
Na sasa hatusemi tena kuzaliwa kwa kanisa.
Now we are standing at the adoption of the church.
Sasa tunasema ni kufanywa wana kwa kanisa.
Like a normal son and a daughter,
Kama mwana na binti wa kawaida wanapozaliwa wanapitia hatua za maisha.
when they are born, they go through a process in life. I have 10 children, and they were all born, and they were all small.
Nina watoto 10 na wote walizaliwa, wote walikuwa wadogo, wote walipitia hatua zile zile, lakini sasa ni wakubwa.
They all went through the same process. But now they are big. Now I treat them different.
Sasa nawatendea tofauti,
I treat them different.
nawatendea tofauti.
I'm the father, and I treat every son
Mimi ni baba na namtendea kila mtoto,
not that how I treated him in the beginning.
sivyo kama nilivyowatendea kule mwanzo.
You know why?
Unajua kwa nini?
Because now they are grown.
Kwa sababu sasa wamekuwa, sasa wamekomaa.
Now they are matured. Now I can go to Africa
Sasa naenda Afrika
and and leave them alone.
na waacha peke yao.
Is that right?
Hiyo ni sawa?
Now I can go to Africa and don't bother.
Naweza nikaenda Afrika na sijali mtoto wangu anafanya nini,
What is my son doing? I'm not nervous if my son behaves at home.
wala siwazii kama mtoto wangu anatenda mabaya nyumbani au vizuri.
You know why?
Kwa nini?
Because he's not a baby anymore.
Kwa sababu yeye sio mtoto mdogo tena.
God is not worried
Mungu hawazii kwamba unatenda mabaya.
that you are misbehaving. Hallelujah.
Haleluya, amina.
Amen. Our natural life shows what God is doing in our spiritual life.
Maisha yetu ya kimwili yanaonyesha kile Mungu anayafanya katika maisha yetu ya kiroho.
Amen.
Amina.
So nothing is wrong, brother, sister.
Hakuna kitu kibaya ndugu dada.
Amen.
Amina.
Nothing is wrong.
Hakuna kitu kibaya.
Nothing is out of order.
Hakuna kilichotoka nje ya utaratibu.
The same God that was here 50 years ago,
Bwana yule yule aliyekuwepo miaka 50 iliyopita,
the same God that visited Africa
Mungu yule yule aliyetembelea Afrika
50, 60 years ago when William Branham was in Africa,
miaka 56 iliyopita, wakati William Branham alipokuwa Afrika, Mungu yule yule anatembelea Afrika tena.
the same God is visiting Africa again. You understand that?
Unaelewa hilo?
The same God is visiting Africa again.
Mungu yule yule anatembelea Afrika tena.
Do you believe that?
Je, unaamini hilo?
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
But now, church, brother and sister, Africa, the believers are no little babies anymore.
Lakini sasa kanisa, ndugu dada, Afrika, waaminio sio watoto wachanga tena.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Because we are waiting for the change of our bodies.
Kwa sababu tunangojea badiliko la miili yetu.
Is that right?
Hiyo ni sawa?
We are waiting for the change of our bodies.
Tunangojea badiliko la miili yetu.
In Europe, in America, and in Africa.
Ulaya, Marekani, Afrika.
That means also in Africa, a church, the believers come to adoption, come to maturity.
Maana yake hapa Afrika pia kanisa, waaminio wamefikia kufanyika wana, wamefikia kukomaa.
Is that right?
Hiyo ni sawa?
Amen.
Amina.
So we really have to understand God in our life.
Imetupasa tuelewe kihalisia Mungu maishani mwetu.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
As we understand, I could read to you a lot of quotes.
Kama tunavyoelewa, ninaweza nikawasomea nukuu nyingi.
But one quote I want to read to you.
Nukuu moja nataka niwasomee.
Listen what Brother Branham is saying.
Sikiliza kile ndugu Branham anasema.
He said there's always three crowds of people.
Wakati wote kumekuwa na makundi matatu ya watu.
There's always three kinds of believers.
Wakati wote kumekuwa na aina tatu za waaminio.
I told the brothers yesterday, even in my church at home,
Niliwaambia wandugu jana, hata kanisa langu nyumbani kuna aina tatu za waaminio.
there are three kinds of believers. But you know what?
Lakini unajua nini?
I treat them all
Nawatendea wote kama waaminio halisi,
as true believers. Because I don't care about the made believer and the unbeliever.
kwa sababu mimi sijali juu ya anayejifanya kuamini na asiyeamini.
This message is to the elect.
Ujumbe huu ni kwa mteule.
This message is to the true believer.
Ujumbe huu ni kwa waaminio wa kweli.
And I preach to my church at home this message, so I don't care about the unbeliever and the make-believer.
Na nahubiri kanisa langu nyumbani ujumbe huu. Hivyo sijali asiyeamini anayejifanya kuamini
Honestly, if you are an unbeliever here this morning,
kwa unyofu. Kama wewe ni asiyeamini hapa asubuhi hii, hiyo ni shida yako mwenyewe, sio shida yangu.
it's your own problem. It's not my problem. So if I would be you,
Hivyo kama ningelikuwa wewe,
I would say, Lord, help me to believe.
ningesema Bwana nisaidie niamini.
Amen.
Amina.
If it would be you, if you are here a make-believer,
Kama ningekuwa wewe, kama ningekuwa muamini anajifanya,
don't stay a make-believer. Don't stay a make-believer. Don't stay one.
usibaki mmoja wapo anayejifanya kuamini.
You are not hurting me.
Wewe hauniumizi mimi, unajiumiza mwenyewe.
You just hurt yourself. If you are an unbeliever, you are just hurting yourself.
Kama wewe ni asiamini, wewe unajiumiza tu mwenyewe.
You're hurting not me.
Hauniumizi mimi, hauwaumizi wachungaji, unajiumiza mwenyewe kwa kuwa asiamini na anayejifanya kuamini.
You're hurting not the pastors. You're hurting yourself. Because an unbeliever and a make-believer has to go through the tribulation.
Imewapasa wapitie dhiki kuu, lakini mwamini wa kweli mteule
But the true believer, the elect, don't need to go through the tribulation.
haimpasi kuendea dhiki kuu.
So you are only hurting yourself.
Hivyo unajiumiza tu mwenyewe.
If you sit here in this morning in the meeting
Kama unaketi asubuhi katika mkutano unasema siamini hilo, hauniumizi mimi,
saying, I don't believe that, you are not hurting me. I'm still a believer.
mi bado ni mwaminio.
If all people would walk out here,
Kama watu wote wangeondoka hapa, bado mimi ningebaki mwaminio.
I would be still a believer. So you are only hurting yourself.
Wewe unajiumiza tu mwenyewe.
Amen.
Amina.
Listen what Brother Branham said.
Sikiliza kile ndugu Branham angesema.
He said there are always three crowds of people.
Wakati wote kuna makundi matatu ya watu: asiyeamini, anayejifanya kuamini na muamini.
The unbeliever, the make-believer, and the believer. Listen very carefully now.
Sikiliza kwa makini sasa.
But God has a way of proving who the true believer is.
Lakini Mungu anayo njia ya kuthibitisha muamini halisi ni nani.
I don't prove it.
Mimi sithibitishi.
God has a way.
Mungu anayo njia.
God has a way to prove that you are a believer.
Mungu anayo njia ya kuthibitisha kwamba wewe ni mwaminio.
You understand?
Unaelewa?
You are not asked
Wewe hauombi kuthibitisha mwenyewe.
to prove it yourself. You are not asked to prove that you are a believer.
Wewe hauombi kuthibitisha kwamba wewe ni mwaminio.
God is proving his word.
Mungu anathibitisha neno lake.
God never asked us to prove his word.
Usituombe sisi kukuthibitisha neno lake.
God never asked you to prove who you are.
Mungu akuombi wewe kuthibitisha wewe ni nani.
Amen.
Amina.
If you are a believer, God is proving that you are a believer.
Kama wewe ni mwaminio, Mungu anathibitisha kwamba wewe ni mwaminio.
You understand that?
Unaelewa hilo?
It's God proving that.
Ni Mungu anathibitisha hilo.
Hallelujah.
Haleluya.
It is the Father proving who his son is.
Ni Baba anathibitisha mwana ni nani,
It's not the son trying to show, Papa, I'm your son.
sio mwana akijaribu kuonyesha Baba mimi ni mwanao.
No, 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 no.
Hapana, hapana, hapana.
It is always the Father proving that this is my son.
Wakati wote ni Baba anathibitisha kwamba huyu ni mwanangu.
It was God saying, this is my beloved son.
Ilikuwa ni Mungu alisema huyu ni mwanangu mpenzi.
It was God proving, this is my beloved son.
Ilikuwa ni Mungu akithibitisha huyu ni mwanangu mpenzwa.
Is that right?
Hiyo ni sawa.
On Mount Transfiguration,
Katika mlima kugeuzwa,
Jesus never said,
Yesu kama hakusema nadhani
I think I am his beloved son.
mimi ni mwana wake mpendwa.
Jesus never took a cloud upon him.
Yesu hakuchukua tu wingu akaweka juu yake.
It was the Father coming down, overshadowing him with a cloud.
Ilikuwa ni Baba akishuka akimfunika kwa wingu.
It was the Father saying, this is my beloved son, in whom I'm pleased to dwell in.
Ilikuwa ni Baba akisema huyu ni mwanangu mpenzi ambaye napenda kukaa ndani yake.
You understand?
Unaelewa?
So you can live your life, just be a normal Christian.
Unaweza ukaishi maisha yako kuwa tu Mkristo wa kawaida, amini tu unachoweza kuamini, na ndipo Mungu atathibitisha kwa neno.
Just believe what you can believe. And then God will prove to the world. Now, Brother Branham would say, God has a way
Ndugu Branham angesema Mungu anayo njia ya kuthibitisha mwaminio ni yupi.
of proving who the believer is. Amen.
Amina.
And I believe the true church is living in the hour of proving,
Na naamini kanisa la kweli linaishi katika saa ya kuthibitisha,
where God is proving who the true believer is.
Ambapo Mungu anathibitisha waaminio wa kweli ni akina nani.
Is that right?
Hiyo ni sawa?
As a father, there's certain times in your life.
Kama baba, kuna nyakati mbalimbali maishani mwako,
There's certain seasons in your life.
kuna majira mbalimbali katika maisha.
We all went through those seasons.
Wote tumepitia majira hayo.
Amen. As we are grown up, nobody is free from that.
Amina. Tunapokuwa, hakuna mtu aliyeepuka hayo.
Every one of us goes through those seasons.
Kila mmoja wetu alipitia hizo nyakati,
Even in our Christian walk,
hata katika mwendo wetu wa Kikristo.
after we are born again,
Baada ya sisi kuzaliwa mara ya pili,
we are going through those seasons.
tunapitia hizo hayo majira.
Is that right?
Hiyo ni sawa?
If we understand God in our life,
Kama tunamwelewa Mungu maishani mwetu, tunaweza tukatembea kwa imani bila kujali mazingira.
we can walk by faith, regardless of the circumstance. Amen. You're with me.
Mpo pamoja nami?
Amen.
Amen.
So God has a way of proving the true believer.
Mungu anayo njia ya kumthibitisha muamini wa kweli.
God has a way today of proving who the believer is.
Mungu anayo njia leo ya kuthibitisha muamini wa kweli ni nani.
Do you believe that?
Je, unaamini hilo?
Even in the time of Jesus, God had a way of proving who Jesus was.
Hata wakati wa Yesu, Mungu alikuwa na njia ya kuthibitisha Yesu alikuwa nani.
Is that right?
Hiyo ni sawa?
Can we follow that?
Unaweza kufuata hilo?
Let's follow a little bit the masterpiece.
Hebu tumfuatilie kidogo hiki kipeo.
Jesus Christ.
Yesu Kristo
Amen. He was the masterpiece of God.
alikuwa ni kipeo cha Mungu.
Amen.
Amen.
And the true church is another masterpiece of God.
Na kanisa la kweli ni kipeo kingine cha Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
So as God did to the first masterpiece,
Kama Mungu alivyokitendea kipeo cha kwanza,
he is doing to the second masterpiece.
vile vile anakitendea kipeo cha pili.
God is proving.
Mungu anathibitisha.
How did God prove the first masterpiece?
Mungu alikithibitishaje kipeo cha kwanza?
And the whole world missed it.
Na dunia nzima ililikosa.
The whole world missed it.
Dunia nzima ililikosa.
When Jesus was on earth, how many people realized what God was doing?
Yesu alipokuwa duniani, watu wangapi walitambua kile Mungu alikuwa anafanya?
Hardly anyone. Hardly anyone.
Ngumu hata mmoja.
So you understand, God's way of proving
Hivyo unaelewa? Njia ya Mungu ya kuthibitisha ni njia maalum.
is a special way. The nominal churches will know nothing about.
Makanisa ya kikawaida hayatajua chochote kulihusu.
It is coming. It is going.
Unakuja, linaenda, unyakuo utaenda.
The rapture will go. And the nominal churches, they will still continue.
Kanisa la kawaida bado wataendelea na Ukristo kama ilivyokuwa miaka 2000 iliyopita.
As it was 2,000 years ago, God was proving the masterpiece.
Mungu alikuwa anathibitisha kile kipeo.
God was proving the masterpiece.
Mungu alikuwa akithibitisha kipeo.
Have you heard the message that Brother Branham preached, masterpiece?
Ulisikia ujumbe ndugu Branham alihubiri wa kipeo?
You all have heard about the example of Michelangelo.
Wote mmesikia juu ya ile sanamu ya Michelangelo.
Michelangelo making that statue of Moses.
Michelangelo alitengeneza ile sanamu ya Musa.
Amen.
Amen.
And Brother Branham said, God is a great sculptor.
Na ndugu Branham alisema Mungu yeye ni mchongaji mkuu,
And he make a masterpiece.
anatengeneza kipeo.
And that was Jesus Christ.
Na huyo alikuwa ni Yesu Kristo.
Michelangelo made a masterpiece.
Michelangelo alifanya kipeo kingine, ilikuwa ni Musa.
And it was Moses. God is making a masterpiece.
Mungu alifanya kipeo na ilikuwa ni Yesu Kristo.
And it was Jesus Christ. Now God have another masterpiece.
Mungu ana kipeo kingine.
Brother Branham would say, it took God 4,000 years
Ndugu Branham angesema ilimuhitaji Mungu miaka 40 kufanya kipeo chake cha kwanza.
to make his first masterpiece. And it took God another 2,000 years
Ilihitaji miaka mingine 2000
to make another masterpiece.
kutengeneza kipeo kingine.
A bride for Christ.
Bibi harusi kwa Kristo.
When Michelangelo had finished Moses,
Wakati Michelangelo alipomaliza sanamu ya Musa kikamilifu, kikamilifu.
perfect, perfect. You know what?
Unajua nini?
As the masterpiece is unveiled,
Kama kipeo Kinapofunuliwa,
the sculptor never is adding to the masterpiece.
yule mchongaji haongezi chochote kwenye kile kipeo.
The sculptor is only taking away what doesn't belong to the masterpiece.
Yule mchongaji anaondoa tu kile ambacho hakihusiani na kipeo.
Is that correct?
Hiyo ni sahihi?
Is that correct?
Hiyo ni sahihi?
Amen.
Amina.
Ah. So, now we go there a little later.
Hatutaendelea baadaye.
But when the masterpiece was finished,
Lakini kipeo kilipokamilika, Michelangelo akawa anakimbia huku na huku.
Michelangelo was running around a finished work.
Kazi ile kamilika ilikuwa kamilifu sana.
It was so perfect. You know what he did?
Unajua alifanya nini?
He took a hammer.
Akachukua nyundo.
And everybody was wondering,
Kila mmoja alikuwa anashangaa,
what is he doing with the hammer?
anakwenda kufanya nini na hii nyundo?
So Michelangelo was running around the masterpiece.
Michelangelo alikuwa anazunguka huku na kule kwenye kile kipeo.
And he gets so excited.
Alivuviwa sana.
He said, exactly
Alisema haswa
what I had in my mind,
kile nilichokuwa katika nia yangu hiki hapa sasa.
this is what it is here now. And brother and sister, what God had in his mind
Ndugu dada, Mungu alichokuwa nacho katika nia yake kiko hapa leo.
is here today. What God had in his mind, a masterpiece church, is here today.
Mungu alichokuwa nacho niani mwake, kipeo cha kanisa kiko hapa leo.
Can we understand that?
Unaelewa hilo?
Can we understand that?
Unaweza kuelewa hilo?
So you are a part of what God had in his mind.
Wewe ni sehemu ya kile Mungu alikuwa naye niani mwake
When he was alone,
alipokuwa peke yake.
there were, we cannot even call it time,
Kulikuwa na, hata hatuwezi kuita muda,
because it was before time began.
kwa kuwa ilikuwa ni kipindi kabla muda haujaanza.
But when the great God was eternal,
Wakati Mungu mkuu alipokuwa wa milele.
we cannot understand that because our brain is too small.
Hatuwezi kuelewa hilo kwa kuwa akili zetu ni ndogo sana.
But when God was not even God,
Lakini Mungu kabla hata hajawa Mungu, ndugu Branham angeweza kusema,
Brother Branham would say, let's have a look beyond the curtain of time
hebu tutazame ng'ambo ya pazia la wakati
and see
na kuona
the great Elohim.
yule Elohimu mkuu.
You know what Elohim means?
Elohim maana yake yeye aishie peke yake.
The self-existent one. So before God was God,
Kabla Mungu hajawa Mungu.
you know what God means?
Unajua Mungu maana yake nini?
God means an object of worship.
Maana yake ni kitu cha kuabudiwa.
That's why people have so many different gods today.
Ndio maana watu wana miungu mbalimbali leo.
Some worship the cows.
Wengine wanaabudu ng'ombe, wengine wanaabudu magari,
Some worship the cars. Some worship the building.
wengine wanaabudu majengo.
All different gods.
Miungu mbalimbali.
What you are worshiping
Kile unachokiabudu ni Mungu wako.
is your God. Amen.
Amina.
But before God was even God,
Lakini kabla Mungu hajawa Mungu,
hey, are you not glad you had a prophet?
je, hamna furaha kwamba mnaye nabii?
Tell me one great man.
Niambie mtu mmoja mkuu.
Tell me one great TV evangelist.
Niambie mwinjilisti mmoja kwenye televisheni mkuu.
Tell me one of the great prophets of today.
Niambie moja kati ya manabii wakuu wa leo.
Whoever could go back into the mind of God.
Yoyote angeweza kurudi nyuma katika nia ya Mungu?
No one.
Hakuna yoyote.
No one.
Hakuna yoyote.
So before God was even God,
Kabla Mungu hajawa hata Mungu,
he had something in his mind.
alikuwa na kitu niani mwake.
Is that right?
Hiyo ni sawa?
What was in his mind?
Nini kilikuwepo niani mwake?
I was in his mind.
Mimi nilikuwepo niani mwake.
You were in his mind.
Wewe ulikuwepo niani mwake.
Hallelujah. You understand that?
Haleluya. Unaelewa hilo?
So God had you in his mind.
Mungu alijua niani mwake.
Brother Branham said, God was alone
Ndugu Branham alisema Mungu alikuwa peke yake
with his attributes.
akiwa na sifa zake.
Amen.
Amina.
God's mind is his attributes.
Nia ya Mungu ipo na sifa zake.
I want to repeat that.
Nataka nirudie hilo.
God's mind, his thoughts, is higher than our thoughts.
Nia ya Mungu, mawazo yake ni makuu kuliko mawazo yetu.
You understand that?
Unaelewa hilo?
That's what the Bible said.
Hicho ndicho Biblia inasema.
So God's thinking
Kufikiri kwa Mungu sio kama kufikiri kwetu.
is not like our thinking. We have a thought and we forget.
Tuna wazo na tunasahau,
But when God thinks,
lakini Mungu anapowaza hawezi kusahau.
he cannot forget. That's why he said to Zion, how can I forget you?
Ndio sababu anaiambia Sayuni, nawezaje kukusahau?
You are a part of me.
Wewe ni sehemu yangu, siwezi kukusahau.
I cannot forget you. Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
My
Kwa nini?
God's grace for us that he sent a prophet to tell us these things.
Neema ya Mungu kwetu kwamba alimtuma nabii kutuambia mambo haya.
Now, remember, Michelangelo had a big, big block of marble before him.
Kumbuka Michelangelo alikuwa na kitu kikubwa cha kuchonga, pangine kama hili, pangine kubwa zaidi.
Maybe like this. Maybe even bigger. But when Michelangelo was looking at it,
Lakini wakati Michelangelo alipokuwa akitazama bonge lile, alikuwa na ono.
he had a vision. He saw in that great block,
Aliona kwenye hilo bonge kubwa,
he saw Moses.
alimuona Musa.
And according to his vision, he was cutting away what didn't belong to Moses.
Na kulingana na ono lake, alikuwa akikata kile ambacho sio cha Musa.
Hallelujah.
Haleluya.
So the statue of a perfect man,
Hivyo kimo cha mtu mkamilifu,
the statue of a perfect man, it's not you adding to you.
kimo cha mtu mkamilifu sio wewe ukijiongezea kwenye wewe,
It is God taking away what doesn't belong to it.
ni Mungu anaondoa kile ambacho sio sehemu yako.
Hallelujah.
Haleluya.
And now when Moses was perfect,
Musa alikuwa mkamilifu
exactly what Michelangelo had in his mind.
kabisa kabisa, kile Michelangelo alichokuwa nacho niani mwake.
Now exactly what God had in his mind
Sasa kabisa kabisa kile Mungu alikuwa nacho niani mwake
was 2,000 years ago, hanging at the cross.
miaka 2000 iliyopita ikining'inia msalabani, vile vile haswa kile Mungu alikuwa nacho niani mwake.
Exactly what God had in his mind. So does God love the world. So has God loved the world that he sent his only begotten Son.
Kama Mungu alivyopenda ulimwengu hata akatuma mwanawe wa pekee.
So when God saw Jesus at the cross,
Mungu alimwona Yesu pale msalabani.
can I ask you a question?
Tauliza swali,
Was Jesus an adopted son?
je, Yesu alikuwa ni mwana mwenye mamlaka?
Was he?
Je, alikuwa?
Yes.
Ndio.
Was he at Calvary
Je, alikuwepo Kalvari?
an adopted son?
Mwana mwenye mamlaka?
There was angels around Jesus.
Kulikuwa na malaika waliomzunguka Yesu.
Remember, angels do not know too much about the plan of redemption.
Malaika hawajui sana juu ya mpango wa ukombozi.
Amen.
Amina.
So they were looking at Jesus.
Walikuwa wanamtazama Yesu.
And one of the mighty angels
Mmoja kati ya malaika wakuu
that flooded the earth
ambaye alikuwa duniani alikuja kwa Yesu akasema, Bwana,
came to Jesus and said, Master, how Is it possible that the creator of the whole earth is hanging at the cross?
Inawezekanaje kwamba muumbaji wa dunia yote ananing'inia msalabani?
Was Jesus adopted?
Je, Yesu alifanyika mwana mwenye mamlaka?
Uh-huh. So adoption
Hivyo kufanywa mwana mwenye mamlaka
might mean
yaweza kumaanisha
so much different
tofauti sana
than what denomination
zaidi ya yale madhehebu yametuambia.
has taught us. You are there?
Uko pale?
Now, I don't know the name of the angel.
Sijui jina la malaika huyo, lakini Bwana alisema hivyo.
Brother Branham said that. Angels were surrounding Jesus.
Malaika walikuwa wamemzunguka Yesu.
You know the one that is really in control of fire?
Unajua yule ambaye anasimamia moto?
God has angels.
Mungu anaye malaika,
They know what to do. They know their business.
wanajua jinsi ya kufanya, wanajua kazi yao.
One, he is good with water.
Yule anayeshughulika na maji alisema, unajua nini?
He said, you know what? I flooded the earth once.
Niliwahi kuigharikisha dunia,
Shall I do it again?
je, nifanye tena?
He asked Jesus, shall I do it again?
Alisema Yesu, nauliza nifanye tena?
I see you hanging at the cross.
Na kuona unaning'inia msalabani,
They are mocking you.
wanakudhihaki, wanakucheka, wamekuvisha taji, wanakupiga.
They make fun of you. They crowned you. They pierced you. The creator of heaven and earth
Muumbaji wa mbingu na nchi,
said, Lord, shall I flood the earth?
Bwana, je, nigharikishe dunia?
And
Na
now, you have to catch that. He was hanging there.
alikuwa ananing'inia pale.
An adopted son,
Mwana mwenye mamlaka
keeping silent.
alinyamaza.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. I trust you get that.
Naamini unapata hilo.
Was he adopted when he was hanging at Calvary?
Je, alifanya mwenye mamlaka aliponing'inia Kalvari?
Uh-huh. Was he adopted?
Je, alikuwa mwenye mamlaka?
Was he an adopted son?
Je, alikuwa ni mwana mwenye mamlaka?
You understand?
Unaelewa?
Now this will be striking, but I trust we understand.
Sasa hili laweza kugonga, lakini naamini unaelewa.
God even
Mungu hata
took the Spirit away from him.
akaondoa roho juu yake.
Is that right?
Hiyo ni sawa?
The Spirit, according to the Bible, left him in the Garden of Gethsemane.
Roho kulingana na Biblia ilimwacha bustani ya Getsemane.
Now, I ask you a question.
Sasa nawauliza swali,
Was he still an adopted son?
bado alibaki mwana mwenye mamlaka?
Ah. Was he still an adopted son?
Je, bado alibaki mwana mwenye mamlaka?
Come on, church. Was he still a son under adoption?
Tazama kanisa, alikuwa bado mwana chini ya kufanyika mwenye mamlaka.
That's why when all the world was bowing down,
Ndio sababu dunia yote ilikuwa inasujudu
God in heaven, God in heaven said, behold, that's the masterpiece.
mbinguni. Mungu mbinguni alisema, tazama, hicho ni kipeo.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. God himself was rejoicing.
Mungu mwenyewe alikuwa anashangilia,
He fulfilled his purpose.
alitimiza kusudi lake.
The world is reconciled back.
Dunia imepatanishwa na kurudishwa.
The price is paid.
Bei, gharama imelipwa.
I want to ask you the question again.
Nitauliza swali tena,
After the Spirit had left him in Gethsemane,
baada ya Roho kumwacha pale Getsemane,
was he still an adopted son?
je, bado alikuwa ni mwana mwenye mamlaka?
God has his way
Mungu anayo njia yake
to son and a daughter is.
Mwana wake na binti yake ni nani.
Is that right?
Alikuwa Biblia inatuambia
The Bible tells us we have the Holy Spirit. The baptism of the Holy Ghost is a temporal gift.
ubatizo wa Roho Mtakatifu ni kipawa cha muda.
Is that right?
Hiyo ni sawa?
Does the Bible teach that?
Hiyo ni Biblia inatufundisha.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
You are sealed until the day of your redemption.
Umetiwa muhuri mpaka siku ya ukombozi.
Amen.
Amina.
Well, I believe this is Bible teaching.
Hili ni fundisho la Biblia.
This is what the prophet said.
Hicho ndicho nabii alisema, kuliweka wazi wewe ni nani kabla hujapokea Roho Mtakatifu,
To make clear who you were before you received the Holy Ghost. On whom
ambaye
did the Holy Spirit fell at the day of Pentecost?
kwa huyo ndio Roho Mtakatifu alishuka siku ya Pentekoste
On sons.
juu ya wana.
Is that right?
Hiyo ni sawa?
On whom is the Holy Spirit falling today?
Roho Mtakatifu anashuka juu ya nani leo?
On sons and on daughters.
Juu ya wana na binti.
Repent. Repent and be baptized in the name of the Lord Jesus Christ.
Tubu na mkabatizwe kwa jina la Bwana Yesu Kristo, na wewe uta.
And you shall. Is that right?
Hiyo ni sawa?
You shall receive the gift of the Holy Ghost.
Utapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
You shall. Why?
Kwa nini?
Because it's God's program
Kwa sababu ni programu ya Mungu kuthibitisha kwamba wewe ni mwana na binti wa Mungu.
to prove that you are a son and a daughter of Hallelujah.
Haleluya.
Oh my.
Jamani, unaelewa
You understand what God is doing in this day?
kile Mungu anafanya katika siku hizi?
He is settling the church.
Yeye analiweka kanisa katika pumziko.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Are we established? Do we believe the present truth?
Je, tunaamini kweli ya sasa?
Do we believe?
Je, tunaamini?
Okay.
Sawa.
The next thing, the Bible said we need to be established in the present truth.
Jambo linalofuata, Biblia inasema imetupaswa tuimarishwe katika kweli ya sasa.
Are we established in the present truth?
Je, tumeimarishwa katika kweli ya sasa?
Hallelujah.
Haleluya.
We need to be established in the present truth.
Imetupasa tuimarishwe katika kweli ya sasa.
Then no wind of doctrine
Hakuna upepo wa fundisho unaweza ukakutikisa unapokuwa umejengwa, umeimarishwa na kweli ya sasa.
can shake you when you're once established in the present truth. Not established in the past truth,
Sio kuimarishwa katika kweli iliyopita,
but established in the present truth.
lakini kuimarishwa katika kweli ya sasa.
Amen.
Amina.
That's why we are here together.
Ndio sababu tuko hapa kwa pamoja,
Not to tell you new things,
sio kuambieni vitu vipya,
but to establish you
lakini kukuimarisha katika kweli ya sasa.
in the present truth. Then you walk by faith.
Ndipo utatembea kwa imani kwamba umeimarishwa.
Then you're established. Hallelujah.
Haleluya.
Then you walk by faith.
Ndipo utatembea kwa imani.
You believe Jesus walked by faith?
Unaamini Yesu alitembea kwa imani?
Yes, he walked by faith.
Ndiyo, alitembea kwa imani.
And remember, even the angels, even angels had a hard time to understand
Unakumbuka hata malaika walikuwa na wakati mgumu kuelewa kile kipeo cha kwanza kikiwa kikamilifu.
the first masterpiece being perfect. Now, Michelangelo,
Michelangelo,
as Moses was perfect,
wakati Musa alipokuwa mkamilifu,
he looked at Moses.
akamtazama Musa
He said, my vision
akasema, oh, ono langu sasa limefanyika kitu mbele yangu.
is materialized before me. What I had as a vision,
Kile nilichokuwa nacho kama ono
more than every dream.
zaidi ya kile kiwango.
A vision is a higher form than a dream.
Ono ni kiwango cha juu ya ndoto.
So who you are is not just like a dream.
Hivyo kile ulicho sio tu kama ndoto, ni ono.
It's a vision.
God had a vision of you.
Mungu alikuwa na ono kukuhusu.
And Michelangelo said, can you imagine?
Michelangelo alisema, unaweza kuwazia
What would I do when I finish my masterpiece?
ningefanya nini nilipokikamilisha kipeo changu nzuri sana,
Ha! Beautiful. I can sit down
naweza nikaketi na kushangilia.
and enjoy. Not Michelangelo.
Sivyo ilivyokuwa kwa Michelangelo.
When his masterpiece was finished,
Kipeo chake kilipokamilika
he was so inspired.
alivuviwa sana.
He was looking around.
Alikuwa anatazama huko na kule,
Where is my hammer?
iko wapi nyundo yangu?
And everybody said,
Kila mmoja alisimama, anataka kufanya nini?
what do you want to do? No, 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 no.
Hapana, hapana, usiiguse, ni nzuri.
Don't touch it. It's just beautiful. God has a way
Mungu anayo njia ya kuthibitisha.
to prove. God has his way to prove the true believer.
Mungu ana njia yake ya kuthibitisha Waaminio wa kweli.
So Michelangelo took the hammer.
Michelangelo akachukua nyundo.
And can you imagine?
Naweza kuwazia
Everybody was, oh no.
kila mmoja sema hapana, hapana.
No. And he looked at Moses.
Akamtazama Musa,
And he got so inspired. Can you see God at Calvary seeing Jesus Christ?
akavuviwa sana. Unaweza kumuona Mungu pale Kalvari akimwona Yesu Kristo.
Hallelujah!
Haleluya!
A perfect
Mkamilifu, mkamilifu, kipeo.
masterpiece. I want to make it as a drama.
Nataka nionyeshe kama onyesho,
Because God loves drama.
kwa kuwa Mungu anapenda maonyesho.
Do you believe that?
Unaamini hilo?
God loves drama.
Mungu anapenda onyesho.
Yes.
Ndio.
Look about the children of Israel.
Watazame wana wa Israeli.
God could have rained hailstones on the Egyptians.
Mungu angeweza kutupa mawe juu ya Wamisri.
Is that right?
Hiyo ni sawa?
God could have killed the Egyptian army with hailstones.
Mungu angeweza kuua jeshi la Wamisri kwa mawe yatoka mbinguni.
Is that right?
Hiyo ni sawa?
But God loves drama.
Lakini Mungu anapenda kuonyesha maonyesho.
And he's asking Israel,
Akawauliza Waisraeli,
do you want to help me in my drama?
mnataka kunisaidia katika onyesho langu?
He's asking you today, do you help me in my drama?
Anakuuliza wewe leo, mtanisaidia katika onyesho langu?
And he told Moses, go that way.
Alimwambia Musa, nenda njia hii.
But Moses said, but that's not the right way.
Musa alisema, lakini hiyo sio njia sahihi.
The right way to the promised land is this way.
Njia sahihi kwenda nchi ya ahadi ni njia hii.
God said, I have a drama.
Mungu alisema, nina onyesho,
Go that way.
nenda njia hii.
And Moses said, yes, I go that way.
Musa alisema, naam, twende njia hiyo.
The pillar of fire and the pillar of cloud was leading different.
Nguzo ya moto na nguzo ya wingu iliongoza tofauti.
Come on, church.
Tazama kanisa, ni nguzo ya moto usiku, nguzo ya wingu mchana,
It's a pillar of fire by night, pillar of cloud by day. Is it still leading the church?
bado inaongoza kanisa,
The masterpiece church?
kile kipeo cha kanisa.
You with me?
Mpo pamoja nami?
And so Israel came to the Red Sea.
Israeli ilipita bahari ya Shamu.
And then Pharaoh heard
Ndipo Farao alisikia Waisraeli wapo kwenye shida kubwa.
Israel is in a big problem. So Pharaoh said, let's kill them.
Farao alisema, tuwaue
A whole army behind them.
jeshi lote, twende nyuma yao.
God loves drama.
Mungu anapenda onyesho.
God likes drama.
Mungu anapenda mchezo wa kuigiza, onyesho.
Amen. He likes drama.
Anapenda onyesho.
Can you imagine?
Naweza kuwazia Israeli walikuwa wanatazama, Mwishowe wakaona
Israel were looking, and suddenly they see The Red Sea before us, mountains on both sides.
bahari ya Shamu mbele yetu, milima pande zote, tutaenda wapi?
Where shall we go? From the back, Egyptian army.
Nyuma jeshi la Misri.
That's drama, isn't it?
Hilo ni onyesho, sivyo?
That's drama.
Hiyo ni onyesho.
And they cry, God!
Walilia Mungu.
You know what God said?
Mungu alisemaje?
Why do you cry?
Mbona mnalia?
You should know me by now.
Mlipaswa mnijue mimi kwa muda huu.
You should know me by now.
Mlipaswa kunijua muda huu.
Zion, why do you think you are forgotten?
Sema tena. Kwa nini mnadhani mmesahaulika?
You should know me by now.
Sasa mlipaswa kunijua.
And church, church,
Kanisa, kanisa,
for how many years we have the message already?
kwa miaka mingapi tumekuwa na ujumbe tayari?
We should know God by now.
Imetupasa tumjue Mungu sasa.
Come on, church.
Tazama kanisa,
We should know God by now.
imetupasa tumjue Mungu sasa.
This is always how he's doing things. This is always how he's doing things.
Hivyo ndivyo wakati wote anafanya mambo.
So he was Michelangelo, running around his masterpiece,
Michelangelo yuko hapa akikizunguka kipeo chake,
seeing how beautiful it was done.
akiona vile ilivyochongwa kikamilifu vizuri,
He took the hammer.
akachukua nyundo.
And can you imagine?
Unaweza kuwazia,
So finally he was hitting him.
mwishowe alimpiga akasema nena.
And he said, speak. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Is the bride, according to prophecy, according to what Brother Branham said, that she will be under her messenger, the final voice to the final age.
Je, bibi harusi kulingana na unabii, kulingana na kile nabii Branham alisema kwamba atakuwa chini ya mjumbe wake, sauti ya mwisho kwa wakati wa mwisho,
So you have to speak.
ili kunena.
You have to speak like Jesus spoke.
Imekupasa kunena kama Yesu alivyonena.
And when they had crucified him, when they had crucified him,
Baada ya wao kumsulubisha,
he spoke.
alinena,
It is finished.
imekwisha.
Is that correct?
Hiyo ni sahihi,
It is finished.
imekwisha.
Hallelujah.
Haleluya.
Give me a few minutes.
Nipeni dakika chache.
Do you know that that masterpiece
Je, unajua kile kipeo
was a child?
alikuwa mtoto?
Do you know that that masterpiece,
Je, unajua kile kipeo?
the Bible tells us in Luke 2:40,
Biblia inatuambia Luka 2:40.
the Bible said, and the child grew
Biblia inasema na mtoto akakua
in wisdom and revelation.
katika hekima na ufunuo.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
You know that the Bible speaks of Jesus.
Unajua Biblia inapomzungumzia Yesu, Paulo alimzungumzia
Paul speaks of him, that he learned
kwamba alijifunza utii
obedience by the things
kwa vitu
he suffered.
alivyoteseka navyo.
What?
Nini?
What?
Nini?
Yes.
Ndio.
Do you believe the Bible?
Je, unaamini Biblia?
He learned obedience
Alijifunza utii
by the things he suffered.
kwa mambo aliyoteseka nayo.
You know why?
Unajua kwa nini?
He had to be a true kinsman.
Ilimpasa awe mkombozi aliye jamaa wa karibu.
Yes.
Ndio.
He knows everything you are going through
Anajua kila kitu unachopitia,
because he experienced it himself.
kwa kuwa hicho alipitia yeye mwenyewe.
You know that Brother Branham said
Unajua ndugu Branham alisema
that God even chastised Jesus Christ.
Mungu hata alimrudi Yesu Kristo.
Uh-huh. Yes?
Ndio,
So it is normal that when you are born again,
ni kawaida unapozaliwa mara ya pili
that God is starting chastising you.
Mungu anaanza kukurudi.
Can we say praise the Lord?
Unaweza kusema Bwana asifiwe.
God even chastised Jesus.
Mungu hata alimrudi Yesu.
You know that the Bible said he was tempted in all things.
Unajua Biblia inasema alijaribiwa katika mambo yote.
He was tempted in all things
Alijaribiwa katika mambo yote
without sin.
bila kutenda dhambi.
Is that right?
Hiyo ni sawa?
You know what sin is?
Unajua dhambi ni nini?
Sin is not drinking, smoking, gambling.
Dhambi sio kulewa pombe, kuvuta sigara, kucheza kamari.
This is the attributes of sin.
Hayo ni matokeo ya dhambi.
Sin is unbelief.
Dhambi ni kutokuamini.
Sin is unbelief
Dhambi ni kutokuamini
in what the word said you are.
kwenye kile neno linasema wewe ulicho.
So Jesus was tempted in all things.
Yesu alijaribiwa katika mambo yote.
Do we believe the Bible?
Unaamini Biblia?
And to be tempted
Na kujaribiwa maana yake
means he wanted it.
alitaka hicho.
If you are tempted,
Kama ukijaribiwa,
a real temptation is if you want it.
jaribio la kweli ni kwa sababu ulitaka.
Now, if you put here a box of beer,
Ukiweka hapa chupa ya bia,
to me, no temptation.
kwangu mimi sio jaribu.
You know why?
Unajua kwa nini?
Because I don't want it.
Kwa sababu sitaki.
Very simple.
Rahisi sana.
Yeah.
Ndio.
How can I say it more clearer?
Naweza nikasemaje wazi wazi zaidi?
But the Bible said Jesus was tempted.
Biblia inasema Yesu alijaribiwa.
If here is a box of beer,
Kama kuna box la bia,
and when I get tempted, that means I want it actually.
napojaribiwa, maana yake kihalisi naitaka.
Is that right?
Hiyo ni sawa?
Otherwise, there's no temptation.
Vinginevyo hakuna jaribu.
If he is sitting a half-dressed woman,
Akikaa mwanamke aliyevalia nusu uchi,
sorry when I say that, and I'm homosexual,
samahani hapo sema hivyo, au mtu wa ndoa za jinsia moja,
I'm not tempted
mimi ni wa ndoa jinsia moja, sitajaribiwa
because I don't want to take a woman.
kwa sababu sitaki kumchukua mwanamke yule.
You get me?
Mnanipata?
So I'm only get tempted
Nitajaribiwa tu
if I want it.
kwa sababu nakitaka.
And the Bible said Jesus was tempted in all things,
Biblia inasema Yesu alijaribiwa katika mambo yote,
but without sin.
lakini bila kutenda dhambi.
Is that okay?
Hiyo ni sawa?
You know why he was tempted?
Unajua kwa nini alijaribiwa?
Because he had to be a kinsman redeemer.
Kwa sababu alipaswa awe mkombozi aliye jamaa wa karibu.
He knows exactly what you go through.
Anajua haswa kile unachopitia.
He is a true high priest.
Yeye ndio kuhani halisi na anayeweza kuguswa
Yes, that can be touched, that can be touched by the feelings of our infirmity.
kwa hisia za udhaifu wetu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Come on, church.
Tazama kanisa, hichi ndicho kipeo chetu.
This was our masterpiece. He was tempted like we are tempted,
Kilijaribiwa kama tunavyojaribiwa, hata hivyo hakutenda dhambi.
yet without sin. And sin is unbelief in what the word said you are.
Na dhambi ni kutokuamini kwa kile neno linasema wewe ulicho.
When we are tempted, we are sinning because we cannot believe what the word said about us.
Tunajaribiwa, tunatenda dhambi kwa sababu hatuwezi kuamini kile neno linazungumza kutuhusu.
But Jesus never sinned, yet he was tempted.
Lakini Yesu kamwe hakutenda dhambi. Hata hivyo alijaribiwa,
He still believed that he came from God.
bado aliamini kwamba alitoka kwa Mungu.
That's the way he became an overcomer.
Hiyo ndio njia, alikuwa mshindi.
That's how Jesus overcame,
Hivyo ndivyo Yesu alishinda, kwa sababu alijua yeye alikuwa nani.
because he knew who he was. That's how we overcome every temptation.
Hivyo ndivyo tunashinda katika majaribu,
Drinking, smoking, gambling.
kunywa pombe, kuvuta sigara, kucheza kamari.
You know what your overcoming power is?
Unajua nguvu za kushinda ni nini?
If you know who you are.
Kama utajua wewe ni nani.
Oh my.
Jamani,
Did Jesus overcame?
je, Yesu alishinda?
The Bible said, they that overcome will sit with me in my throne as I have overcome and sit with my Father in his throne.
Biblia inasema wao wanaoshinda wataketi pamoja nami katika kiti cha enzi, kama mimi nilivyoshinda na nikaketi na Baba yangu katika kiti cha enzi.
Jesus overcame.
Yesu alishinda.
Jesus overcame.
Yesu alishinda.
So we have to overcome.
Hivyo na sisi imetupasa kushinda.
How did Jesus overcome?
Yesu alishindaje?
Yes. Remember, he was tempted without sin.
Kumbuka, yeye alijaribiwa bila kutenda dhambi.
That's why you never see him drinking, smoking, adultery.
Ndiyo sababu hujamwona akinywa pombe, akivuta, akifanya uzinzi.
You know why?
Kwa nini?
He overcame this temptation.
Alishinda majaribu haya,
Not by a gift.
sio kwa kipawa,
Not by a gift.
sio kwa kipawa,
Not by going into a monastery. Not by going into a monastery.
bila kwenda kwenye nyumba ya watawa.
Jesus never became a priest.
Yesu hakujifunza kuwa kasisi au kuhani.
You know why people go today, nuns, they go in the monastery? You know what monastery is?
Hawakwenda katika nyumba ya watawa.
You know why people today, they go in special places to live a holy life?
Kwa nini watu leo wanakwenda mahali maalum kuishi maisha matakatifu?
They try to protect themselves.
Wanajaribu kujilinda.
That's the way how they try to overcome.
Hivyo ndivyo wanavyoshinda.
But Jesus never overcame by going into a special place.
Lakini Yesu hakushinda kwa kwenda mahali maalum.
He overcame all temptation.
Alishinda majaribu yote.
By what?
Kwa nini?
Because he knew who he is.
Kwa sababu alijua yeye ni nani.
When Satan tempted him with signs and wonders, he said, it is written, if you do this, this will happen.
Shetani alipomjaribu kwa ishara na maajabu, alisema imeandikwa, ukifanya hivi litatokea.
That was a temptation.
Hiyo ilikuwa ni jaribu.
That means
Hiyo maana yake
Jesus would like to do it.
Yesu angetaka kufanya.
Yes.
Ndio, ndio alijaribiwa.
Yes. He was tempted. The Bible said the devil tempted him.
Biblia inasema shetani alimjaribu.
Oh my.
Oh jamani,
Can we see the devil today?
tunaweza tukamwona shetani leo
Is trying to tempt you again?
akijaribu kukujaribu wewe tena.
Today, he's not tempting you with women.
Leo hakujaribu kwa wanawake, pengine inawezekana pia, lakini anakujaribu kwa neno.
Maybe also. But he's tempting you with the word. What did he tell Jesus?
Alimwambia nini Yesu?
Oh, it is written.
Imeandikwa,
Throw yourself
jitupe mwenyewe
and the angels will catch you.
na malaika watakushika.
Jesus overcame
Yesu alishinda
even that temptation.
hata jaribu hilo.
You know how he overcame that temptation?
Unajua alishindaje majaribu?
Because he was tempted without sin.
Kwa sababu alijaribiwa bila kutenda dhambi.
And sin is unbelief
Na dhambi ni kutokuamini
in what the word said you are.
kwenye kile neno linasema wewe ulicho.
Jesus overcame the temptation of the devil by knowing what the word said he was.
Yesu alishinda majaribu ya shetani kwa kujua kile neno lilisema alikuwa nani.
And church, I have good news.
Neno ni habari njema.
The mind of God is revealed.
Nia ya Mungu imefunuliwa.
We know what the word is saying about us.
Tunajua kile neno linasema kutuhusu.
Can we say praise the Lord?
Naweza kusema Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
So Jesus was tempted to do a sign and to do a wonder.
Yesu alijaribiwa kufanya ishara na maajabu.
He wanted to do it.
Alitaka afanye.
You know, he surely it's always nice.
Unajua wakati wote ni kitu kizuri kufanya miujiza.
Because if you do a miracle, then we think we are proving who we are.
Tunadhani tunathibitisha sisi ni nani.
Okay?
Sawa?
Is that not right?
Hiyo ni sawa.
You pray for somebody and he gets healed.
Unamlipa mtu
And he gets healed.
na yeye anaponywa.
Huh. I think I'm a believer. Okay, you pray for somebody and he gets healed.
Mimi ni Mlawi. Unamlipa mtu
And he gets healed.
na yeye anaponywa.
What do you think?
Unadhanije?
Oh, I must be a believer.
Mimi ni mwaminio.
Is that right?
Hiyo ni sawa. Unamwombea mtu na yeye anaponywa, unajiona wewe ni mwaminio.
But you were already a believer before you prayed for that person.
Lakini wewe ulikuwa tayari mwaminio kabla hujamwombea mtu yule.
Hallelujah.
Haleluya.
You're with me.
Mpo pamoja nami?
You see how Jesus was tempted.
Unaona Yesu alipojaribiwa?
But the Bible said he was tempted like each and every one was tempted.
Biblia inasema alijaribiwa kama kila mmoja wetu anavyojaribiwa.
He was tempted to go on the easy way.
Alijaribiwa kwenda njia ya urahisi.
He was tempted to speak the word.
Alijaribiwa kulinena neno.
He was tempted to speak the word
Alijaribiwa kulinena neno,
to make it more easier for him.
kulifanya rahisi kwake.
Hallelujah.
Haleluya.
My, I would say God must love us,
Jamani, ningesema Mungu lazima atupende,
that he sent a prophet
kwamba alimtuma nabii kutuambia hili
to tell us this, so that we are not deceived.
ili sisi tusidanganywe.
You don't have to prove
Wewe imekupasa kuthibitisha kwamba wewe ni mwaminio.
that you are a believer. God is proving that you are a believer.
Mungu anathibitisha kwamba wewe ni mwaminio,
But you understand
lakini sio watakatifu
how Jesus was tempted,
vile Yesu alivyojaribiwa
like every one of us.
kama kila mmoja wetu.
Yes,
Ndio
it would be so nice if God could prove in my life
ingekuwa nzuri sana kama Mungu angethibitisha maishani mwangu
how much I'm a believer.
vile mimi ni mwaminio kiasi gani.
I remember years ago, we had the case, I was preaching in a church.
Nakumbuka miaka iliyopita nilikuwa nahubiri kanisani.
I was preaching in a church. And after the service, we was in the fellowship hall.
Na baada ya ibada tulikuwa katika ukumbi wa ushirika.
And suddenly, the hosting pastor
Mwishowe mchungaji mwenyeji
getting fit, something struck him.
kuna kitu kikampiga.
He had like an epileptic fit.
Alikuwa na kama pigo la kifafa, akaanguka chini, asingeweza kupumua tena.
He fell on the ground. He couldn't breathe anymore. And there was a nurse in the congregation.
Na kulikuwa na nesi kwenye kusanyiko, akamwendea kwa haraka kumpima, na akaniambia amekwenda.
She went up to him quickly to test him. And she told me, he's gone. So I said, what shall we do?
Nilisema tutafanyaje?
And you know, you must know the brother.
Unajua lazima wajue ndugu.
The brother has told in his congregation,
Ndugu aliwaambia kusanyiko lake,
when I once dropped dead, when I once dropped dead,
nitakapoanguka na kufa, chochote kilicho,
wherever it is, don't bring me back to life, please.
msinirudishe kwenye uhai tena, Niacheni niende.
Let me go. So I knew that.
Nilijua hilo.
I knew the wish of the brother
Nilijua mapenzi ya ndugu
was, if I once drop dead,
kwamba nikianguka na kufa
don't reanimate me. Don't call the doctor.
msiwaite madaktari, mniache.
Leave me. I said to the brothers, what shall we do now?
Niliwaambia wandugu, tufanyaje sasa?
I said, but he never told us not to pray.
Lakini kama kutuambia tusiombe.
And listen, listen.
Sikiliza,
And I remembered a prayer of a little girl
nakumbuka maombi ya msichana mdogo
that I heard once.
ambayo niliwahi kuwa nayo mara moja.
There was a little girl in Germany
Kulikuwa na msichana mdogo Ujerumani
that had just lost her auntie.
ambaye alimpoteza shangazi yake
Her aunt died.
ambaye alikuwa amekufa.
And that little girl was praying for auntie.
Yule msichana mdogo alikuwa anamwombea shangazi yake.
And that little girl said,
Msichana mdogo alisema, Mungu,
God, if you need
kama unahitaji shangazi yangu kuliko navyomhitaji mimi, ndipo mchukue aende nyumbani.
my auntie more than I need her, then take her home. But if you don't need her, bring her back.
Lakini kama muhitaji, mrudishe.
And the auntie came back to life.
Na shangazi akarudi katika uhai.
Now, listen, listen.
Sikiliza,
What a wonderful prayer.
ni maombi mazuri jinsi gani?
What a wonderful prayer, isn't it?
Ni maombi mazuri jinsi gani haya?
I wish we always could pray like this.
Natamani ningeomba wakati wote, mapenzi yako yatimie kama yalivyo mbinguni yawe duniani.
Thy will be done as it is in heaven, so on earth. So we were there together with the brother, and I remembered that prayer.
Tulikuwa pale na wandugu, nikakumbuka maombi hayo.
I said, that's a good prayer.
Nilisema hayo ni maombi mazuri.
I said, Lord, if you need him more than the church needs him,
Nilisema Mungu, kama unamhitaji kuliko kanisa linavyomhitaji, ndipo mpeleke nyumbani.
then take him home. But if you can handle him a while without him, then please let him come back.
Lakini kama unaweza kuwashikilia bila yeye, tafadhali mrudishe.
As we have finished the prayer, the brother stood up again.
Nilipomaliza maombi, ndugu akaamka.
Now. Now, listen, listen.
Sikiliza.
Now Satan was tempting me.
Sasa shetani alikuwa ananijaribu.
He said, now you have proved that you are a true believer.
Sasa umethibitisha kwamba wewe ni waaminio wa kweli.
No, Satan,
Hapana shetani,
I was a true believer before.
nilikuwa mwamini wa kweli kabla.
You understand how Satan is tempting us?
Unaelewa vile shetani anavyotujaribu?
Uh-huh. Jesus was tempted
Yesu alijaribiwa katika kila jambo na yeye alishinda.
in everything. And he overcame. Brother Branham told us.
Ndugu Branham alituambia,
And then we can read in Revelation,
ndipo tukasoma Ufunuo
to the overcomer.
kwa washindi.
Are we today overcomers?
Je, sisi ni washindi leo?
What do we have to overcome first?
Kipi imetupasa kukishinda kwanza?
Brother Branham said, first we have to overcome
Ndugu Branham anasema cha kwanza imetupasa kushinda sisi wenyewe.
ourselves. Brother Branham said, the greatest enemy I have,
Ndugu Branham alisema adui mkubwa niliye naye, kanisa,
church, the greatest enemy you have is not the Pope in Rome.
adui mkubwa niliye naye sio Papa wa Rumi,
It's not your president here.
sio rais wako hapa,
It's not any pastor.
sio mchungaji yoyote.
The greatest enemy is not your wife.
Adui yako mkubwa sio mkeo,
The greatest enemy is not your husband.
adui yako mkubwa sio mumeo.
Your greatest enemy is yourself.
Adui yako mkubwa ni wewe mwenyewe.
Is that right?
Hiyo ni sawa?
This is what the message tells us.
Hicho ndicho nabii anatufundisha.
So we have to overcome first ourselves.
Imetupasa kujishinda kwanza wenyewe,
Our good ideas.
mawazo yetu mazuri.
We have to overcome.
Imetupasa tuyashinde.
Yes.
Ndio.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen. As we try to close,
Tunapojaribu kufunga,
when you go home,
unapoenda nyumbani
you read Hebrews 12,
utasoma Waebrania
5 to 13.
12:5 mpaka 13.
There you can read.
Unaweza ukasoma.
Paul is writing now about a child that is born.
Paulo anazungumza juu ya mtoto aliyezaliwa.
And Paul tells us that the chastisement will only be for a few years,
Na Paulo anatuambia kwamba kurudiwa kutakuwa tu kwa miaka michache, kwa muda mfupi.
for a short time. Chastisement is only a very short season in your life.
Kurudiwa ni kwa majira mafupi sana maishani mwako.
Amen.
Amina.
Spiritual chastisement
Kurudiwa kiroho
is only for a few years.
ni kwa miaka michache tu.
The rest
Miaka inayobakia
is God proving you.
ni Mungu akikuthibitisha wewe.
I make it very simple.
Je, nimelifanya rahisi?
My oldest son
Mwanangu mkubwa zaidi
is now 35 years old.
sasa hivi ana miaka 35,
I do not chastise him anymore.
simrudi tena.
When he was a child, I gave him a spanking.
Alipokuwa mtoto nilimpiga, nilimchapa.
Right?
Sawa?
He had to learn.
Ilimpasa ajifunze.
Right?
Sawa sawa?
But now he's 35.
Lakini sasa ana 35,
I don't give him a spanking.
simchapi tena.
You know why not?
Unajua kwa nini?
He's too big.
Yeye ni mkubwa sana.
I want to take a sense of humor with it, right?
Nataka nichukue hali ya ucheshi, unaona?
When he was a small boy, I could put him over my knee and give him a good gospel spanking.
Alipokuwa mvulana mdogo ningemweka kwenye paja na kumpiga inavyopaswa.
Nicely.
Inavyopaswa.
But now he's 35.
Lakini sasa ana 35.
I cannot put him over my knee.
Siwezi kumweka tena kwenye goti langu.
The time of chastisement is over.
Wakati wa kurudiwa umekwisha.
I want to, church, spiritually speaking,
Kanisa, nikinena kiroho,
where are we standing
tunasimama wapi?
50 years after the prophet came?
Miaka 50 baada ya nabii kuja,
Where are we standing after we are born again?
tunasimama wapi? Baada ya sisi kuzaliwa mara ya pili, tupo wapi leo?
Where are we today after we have received the Holy Ghost?
Baada ya kupokea Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
Remember, when Jesus was at the whipping post,
Kumbuka Yesu alipokuwa katika jukumu la kuchapa,
when they put the thorn of crown on his head,
walipomweka taji ya miiba juu ya kichwa chake,
you know how many stripes he got on the whipping post?
unajua alipata mapigo mangapi katika sehemu ya kupigwa?
Those stripes, when they hit him, was it because of chastisement?
Hayo mapigo walipomchapa yalikuwa ni hayakuwa kwa sababu ya kurudiwa.
No.
Hapana.
No.
Hapana.
The stripes on his back was to prove who he was.
Mapigo mgongoni mwake yalikuwa kuthibitisha kwamba yeye alikuwa nani.
Because in his stripes we are healed.
Kwa mapigo yake tunapona.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
And Jesus was not confused.
Yesu hakuchanganyikiwa.
He knew who he was.
Alijua yeye alikuwa nani.
When he was in the garden, he said, Father, it is possible.
Alipokuwa bustani alisema, Baba, kama inawezekana
Let this cup depart from me.
hichi kikombe kinipitie mbali,
But not my will be done, but thy will be done.
lakini sio kwa mapenzi yangu, lakini kwa mapenzi yako.
That is a matured son.
Huyo ni mwana aliyekomaa.
He do not have to prove himself.
Haimpasi kujithibitisha mwenyewe.
A mature church does not need to prove themselves.
Kanisa lililokomaa hawahitaji kujithibitisha wenyewe.
That is baby talk.
Hayo ni mazungumzo ya mtoto.
If you are the son, throw yourself down.
Kama wewe ni mwana, jitupe mwenyewe chini.
Amen.
Amina.
I close with this.
Nafunga na hili.
Again, when you go home,
Unapoenda nyumbani tena,
you take the oldest book of the Bible
chukua kitabu cha kale kabisa cha Biblia naanza kukisoma.
and start reading it. What is the oldest book of your Bible?
Kitabu cha kale ni kipi katika Biblia yako?
It's not Genesis.
Sio Mwanzo.
Go and read the oldest book in the Bible.
Nenda kasome kitabu cha kale kabisa katika Biblia.
I only read to you a few verses.
Nitawasomeeni tu mistari michache.
We started. Only
Tutaanza mstari Ayubu.
Job 1 verse 1.
Ayubu 1 mstari wa kwanza. Ayubu 1:1.
There was a man in the land of Uz whose name was Job. That man was perfect and upright, and one that feared God and eschewed evil.
Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepuka uovu.
Now, let's read God's judgment about Job.
Hebu tusome hukumu ya Mungu kumhusu Ayubu.
This is Job 1 verse 8.
Hiyo ni Ayubu 1:8.
And the Lord said unto Satan,
Kisha Bwana akamuuliza Shetani,
Hast thou considered my servant Job?
je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu?
There is none like him in the earth,
Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani,
a perfect and an upright man
mtu mkamilifu na mwelekevu,
that feareth God and escheweth evil.
mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu.
So the book of Job
Hivyo kitabu cha Ayubu kinaanza
started with Job
na Ayubu
is perfect.
ni mkamilifu.
You will read the book of Job different now.
Kasome kitabu cha Ayubu tofauti sasa.
You're with me?
Mpo pamoja nami?
The whole story of Job
Hadithi yote ya Ayubu inaanza na kufanyika kwake kuwa mwana mwenye mamlaka,
starts at his adoption, not at his birth.
sio katika kuzaliwa kwake.
Do you believe God?
Je, unamwamini Mungu?
God said, hey, Satan.
Mungu alisema Shetani,
You know, Satan was going on the earth,
unajua Shetani alikuwa anatembea duniani
and he didn't recognize Job.
na hata kumtambua Ayubu,
Because Job didn't do signs and wonders and miracles.
kwa kuwa Ayubu hakufanya ishara, maajabu na miujiza.
Job didn't cast out devils on every corner.
Ayubu hakutoa mapepo kwenye kila kona.
So Satan had not recognized Job.
Hivyo Shetani hakuwa amemtambua Ayubu.
Oh my, can you understand?
Jamani, unaelewa?
So God said, hey Satan, by the way, have you recognized my servant?
Mungu alisema, ewe Shetani, hata hivyo, je, umemtambua mtumishi wangu?
Have you recognized the bride of Christ
Je, umemtambua bibi harusi wa Kristo duniani mkamilifu?
on earth? Perfect! Sorry, when I close your Bible, I make sure that we don't read further. Can you imagine?
Unaweza kuwazia?
That's why Brother Branham said,
Ndio sababu ndugu Branham alisema
all the things that happened to Job,
Mambo yote yaliyomtokea Ayubu,
that's a quote, that's a statement of Brother Branham.
hiyo ni nukuu, maelezo ndugu Branham.
All the things that happened to Job was never to chastise him,
Mambo yote yaliyomtokea Ayubu kama ya kuwa kumrudi,
only to prove him.
ilikuwa tu kumthibitisha,
Because God had already said,
kwa kuwa Mungu tayari alisema yeye ni mkamilifu.
he is perfect. Now God had to prove
Mungu alitaka athibitishe kila alichokisema kumhusu Ayubu kwamba ni kweli.
that what he said about Job is the truth. And today, God,
Na leo Mungu
his name is on stake. His name, his authority, his name is on stake.
jina lake, mamlaka yake, jina lake linatakiwa.
You understand that?
Unaelewa hilo?
Now God has to prove
Mungu imempasa athibitishe
what he said through the message
kila alichokisema kupitia ujumbe juu ya kanisa
about the church, that this is the truth.
kwamba hiyo ni kweli.
Can you follow?
Unaweza kufuata.
Even Job's friends,
Hata marafiki wa Ayubu
they said, Job, you must be a secret sinner.
walisema, Ayubu, lazima utakuwa mtenda dhambi wa siri.
You know what God said about them?
Unajua Mungu alisema nini kuwahusu?
Shame yourself.
Jioneni aibu.
I declared him perfect.
Nilimtangaza kuwa ni mkamilifu.
I declared he is perfect.
Mimi nilimtangaza kuwa yeye ni mkamilifu,
And you declare him a secret sinner.
na nyinyi mnamtangaza ni mtenda dhambi wa siri.
How many times?
Mara ngapi?
How many times bad things happen to good people?
Mara ngapi mambo mabaya yanayotokea watu wazuri?
Uh-huh. Uh-huh. No, there's nothing wrong, church.
Hiyo sio kitu kibaya kanisa.
God is just proving who you are.
Mungu anathibitisha wewe ni nani.
Hallelujah.
Haleluya.
Yes, we were chastised.
Ndio tunarudiwa
Now the bride is proven.
sasa. Bibi harusi anathibitishwa,
Never
kamwe hajaachwa.
forsaken. If the devil tells you God has forsaken you, tell him back.
Shetani akikwambia Mungu amekuacha, mwambie
How can he forget me?
anawezaje kunisahau?
Tell Satan.
Mwambie shetani, mwambie shetani,
Tell Satan, how can I forget my foot?
nawezaje kusahau mguu wangu?
How can I forget my finger?
Nawezaje kusahau kidole changu?
How can I forget?
Nawezaje kusahau?
God bless you. Let us stand.
Mungu awabariki. Tusimame.
Hallelujah.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya,
Amen.
amen, haleluya.
Hallelujah. Isn't he wonderful?
Je, yeye ni mzuri sana.
Chastised, Proven, but never forgotten.
Kurudiwa, kuthibitishwa, lakini kamwe haujasahaulika.